Kama mlivyokuwa kipindi kile mko wote watano.
Ya, ni kweli nakumbuka 2015 tulikuwa ndio tuko kama tumemaliza kwa maana ya kuona kwamba kila mtu anaweza kufanya kazi mwenyewe kwa sababu ya muda ambao tulikuwa tuko kwa muda mrefu. Kwa hiyo wakati toka 2015 kila mtu alikuwa anafanya mambo yake baada ya kupumzika kwa muda. Lakini sasa tulivyorudi kwa kurudi kwa pamoja, kwa maana kila mtu alikuwa na kazi na mikataba na makampuni mbalimbali. Na especially mimi hapa nilikuwa na makampuni ambayo bado yananibana kwa muda wangu na kazi zingine ambao still bado yapo na nafanya nayo kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu ku join na wenzangu kwa sababu ya ndoa ya Kikristo. Sio ndoa ya Kikristo ukishaingia kuutoki. Ehe, kwa hiyo ikawa ni ngumu na bado nafanya kazi za watu ambao sijamaliza. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto iliyokuwepo. Lakini ndio hivyo, wao wanaendelea na mimi huko naendelea na maisha yanakwenda.
Basi ndoa ikivunjika watu watategemea kukuona labda.
Inshallah tuombe uzima. Mantala finyunyunyu fa walazi chikokoto.
Ni nini ambavyo unavimisi labda kwa kutokuwa na wenzako wale?
Na mimi si vitu vingi kwa sababu tumekuwa ndugu kwa muda mrefu sana na kuwepo karibu pia kuna vitu vingi huwa tunafanya wenyewe, tunajuana, tuna lugha zetu ambayo mara nyingi hata kusema wanajeshi wana lugha kikutana na lugha wanazotumia. Kwa hiyo sisi ni wanajeshi ambao tunasema tukiwa pamoja kuna lugha zetu huwa tunazungumza. Hiko ndo namisi. Yes, yeah.
Na umeingia kwenye vipengele vingapi?
Nimeingia kwenye kipengele kimoja cha Best Comedian East Africa. Yes, yeah. Yeah, nimeingia kwenye kipengele kimoja. Yeah.
Tunaona Tanzania mmeingia wengi 80, sio kidogo. Nadhani ni nini ambacho kimesukuma mpaka mkatajwa kwa idadi kubwa kiasi hicho?
Mimi nafikiri watu wanafuatilia kwa sababu bila kufuatilia huwezi kujua idadi ya watu wengi wanatoka sehemu gani kiasi gani. Kwa hiyo watu wanafuatilia, lakini pia Tanzania kuna kipaji, kuna vipaji vingi sana sana. Na hii inaonyesha wazi kwamba watu wako serious na kazi zao. Lakini pia tunaendelea kuiomba serikali iendelee kutoa support kwa wasanii. Tunaamini kupitia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana support kwa sababu yeye ndio rais wa kwanza ambaye pia ni msanii wa kwanza Tanzania kufanya film ya Royal Tour. Ya.